Now.
Na wanachama wa UDA katika kaunti ya Migori wamewataka mawaziri Opiyo Wandayi na John Mbadi kuvunja uhusiano wao na chama cha ODM na kujiunga na chama cha UDA, wakisema mabadiliko hayo yatasaidia kuharakisha maendeleo katika eneo la Nyanza. Afisa mkuu wa UDA kaunti ya Migori, Odiso Ogenga, alidai kuwa mgawanyiko ndani ya ODM inaweza kuwazuia mawaziri hao kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Ogenga pia alibainisha kuwa wanachama wa UDA katika kaunti hiyo wanapinga ugawaji wa maeneo ya kisiasa na kuonya kuwa endapo utatekelezwa, basi chama kinaweza kujiondoa katika kinyang'anyiro cha ugavana katika maeneo ambayo yanayotawaliwa na ODM, huku kikizingatia kusalia na ushindani katika viti vingine vya uchaguzi.
We've seen a lot of hiccups, war here and there in ODM. We are asking CS Mbadi and CS Opiyo Wandayi, please, we need development now. We don't need politics. And therefore, if there is always a continuous murmuring and chaos in ODM, that two should denounce their membership or ODM membership and join UDA so that we work as a team. Nyanza, we are only waiting to work as a team for development, no any other zoning. It is only development zoning.
Zoning hatutaki, lakini ikiwa watu wa ODM wameogopa election, basi tuwaambie kwamba tuwawaachie viti vya governors wachukue, lakini hapa ya MCA, parliament, watu tukutane kwa kiwanja, tuguzane pale uso kwa uso.
On Thursday, the 23rd, we are going to have our election in the whole of Migori County and some other Nyanza counties. So we want to encourage our members to come out in big numbers to come and vote for their preferred candidates. Our election are electronic, and like Mheshimiwa amesema hapa, we have accurate, verifiable, with fairness. Hakuna mtu ati ataoshwa ama anything of that sort.
Na mtazamaji, tumekamilisha taarifa zetu za KTN leo, lakini naomba nikusomee tahadhari ambayo imetoka katika